Mambo vipi mtazamaji wa MwanaHALISI TV? Ni wasaa mwingine tena tunakutana hapa kwa ajili ya kupeana yale yote yanayojiri kwenye mitandao ya kijamii hususan Instagram. Na kuanzia siku ya jana mpaka hii leo tumepata kuona baadhi ya picha zikisambaa zikimuonyesha Jacqline Wolper, muigizaji huyu na mfanyabiashara pia, akionekana kuwa mjamzito akiwa pamoja na mpenzi wake Rich Mitindo. Ni kama vile surprise kwa sababu pia hizi zilikuwa ni tetesi, zilikuwa zikisemekana kuwa ni mjamzito, lakini yeye alikuwa akikanusha kwa muda mrefu. Sasa hatimaye ameamua kukiri yeye mwenyewe, lakini pia kwa mpenzi wake Rich Mitindo pia ameweza kukiri na kumshukuru kwa maana ya kutoa pongezi kupitia ukurasa wake wa Instagram. Sasa mara baada ya kupost yeye mwenyewe hizo picha Jacqline Wolper, wasanii wengi sana waliweza kumpongeza na wengine wakimuonyesha upendo mara baada ya kuonekana akiwa mjamzito. Hii imekuwa tofauti kidogo kwa Wema Isaac Sepetu ambaye pia ni rafiki wa Jacqline Wolper, mara baada ya kuposti hii picha ya Jacqline Wolper akiwa na mpenzi wake na kuambatanisha na ujumbe mzito kidogo na mrefu akiwa amemwandikia Jacqline Wolper. Nitausoma then tutaendelea. Nilivyosikia kwa mara ya kwanza nikawa kama siamini amini, kwa kuwa ni mengi huwa tunaongeaga na hatufichani. Basi katika maongezi yetu ya hapa na pale nikaamua kukuuliza kama swali la kizushi, na nakumbuka ulinikatalia. Basi karoho kangu kakatulia na kupoa, maana nikaona he, mwenzangu tena mambo gani haya, anataka kuniacha peke yangu kwenye hili kundi tena jamani, huku akiweka emoji za kucheka. Sasa ilipofikia point maneno yakawa mengi kuhusu tumbo, nikarudi tena kwa mara ya pili. Sasa nikawa sina uhakika sana na majibu yako, maana kwanza ulipotea ukawa hata kwenye shughuli sikuoni. Sio so kama mtu mzima nikaunganisha dots, na pia nilikuelewa sana dhumuni la kufanya siri. Wivu ulikuwepo kwa sana, ila pia niliamini kuwa Mungu kweli anakupa kwa wakati, na nikawa so happy and excited for you. Baada ya kusikia umejifungua na nilivyokupa hongera na ukasema asante, kamoyo kalichoma kama pasi. Nikajua sasa ni kweli nimeachwa mwenyewe. Ukanipigia mstari ile kauli ya kuwa wakati wa Mungu ni kwa maana moja au nyingine, ni kwa namna moja au nyingine, nikapata faraja kidogo kutokana na maneno mengi mazuri ulioniambia. Leo hii unaitwa mama, my love. Umepata furaha yako ya kweli. Naomba Mungu akukuzie kipenzi cha roho yako vyema na afya thabiti. I cannot wait to see his cute little face. Masha Allah. Hongera nyingi sana zije kwenu Mama P na Daddy P. Allah abariki. I am extremely happy for you too. Tumachozi sasa nafuta kwa mbali. Huku akimalizia kwa kuwatagi wote wawili, Wolper Stylish pamoja na Rich Mitindo. Ujumbe huu umeonekana kama vile Wema amekuwa ameuweka kwa hisia kali kwa kuonyesha mapenzi yake. Ukizingatia yeye mpaka sasa hivi bado hajapata mtoto, lakini pia amekuwa akihitaji kwa muda mrefu, lakini pia ukizingatia Wolper alikuwa ni rafiki yake. Kwa hiyo tumeona ni jinsi gani Wema ameweza kufurahia kile ambacho Jacqline Wolper amekipata ama Mungu amembariki. Ni hayo tu for today. Endelea kufuatilia MwanaHALISI for more updates.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.